Naam, na tukiondoka kule tuelekea katika kaunti ya Mombasa ambapo viongozi wa Azimio la Umoja wanafanya mkutano wa kaunti ya Mombasa wakipanga tu mikakati ya ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wengine ambao wanatarajiwa kuelekea katika eneo hilo kuanzia Jumamosi hadi Jumanne juma lijalo, juma hili. So kwa hiyo tusikie tu yale ambayo yanajiri.
Aspirants, watu wote watatoa wafuasi wa Azimio ili tuweze kuujaza uwanja wa Tononoka kama ilivyo kawaida yetu.
Chama, kuna viongozi wa OKA ambao wanasema tayari washalipia uwanja Tononoka.
Mimi sijui habari ya OKA, mimi najua tu habari ya Azimio. Sasa hiyo habari ya OKA ni ya wenye viwanja, mimi sina habari yao, lakini nawahakikishia ya kuwa umma wote utakuwa uko Tononoka. Watu wote wa Mombasa watakuwa ndani ya Tononoka siku ya Jumapili.
Labda kama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti hii ya Mombasa, kuna pia baadhi ya wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali wamekuwa wakitaka kujua labda mchujo utakuwa hali gani, manake kuna high stakes.
Nafikiria hili jambo nimelizungumza mara nyingi na sitokosa kulikariri. Nimetangulia kusema kuwa katika hatamu yangu kama mwenyekiti wa ODM Mombasa tutafanya bidii kwa uwezo wetu kuhakikisha kuwa the nomination process is free and fair. Na nyota njema huonekana alfajiri. Nafikiria tumeona jinsi tunavyohusisha wagombeaji viti wote kwenye shughuli zetu za chama. Kwa hivyo hivi ndivyo pia shughuli ya nomination itakavyoendelea.
Labda mmeweka mipangilio gani ndio wakati wa mkutano wa Azimio kusiwe kwamba ni vita baina ya wagombeaji hasa wa ugavana?
Asante sana. Ningelipenda kutoa taarifa hii na kila mtu asikie na wanasiasa wetu wa Mombasa kwa jumla. Hili jukwaa linalokuja siku ya Jumapili ni hususan kuuza sera za baba kupambana na William Samoei Ruto. Hili si jukwaa la wanasiasa wetu wa Mombasa kuonesha ubabe wao. Wana nafasi zao za kufanya mikutano yao na kuonesha ubabe wao wakati rais wetu wa chama ameondoka. Lakini jukwaa hili limekuja Mombasa ili baba aweze kuuza sera za kupambana na William Samoei Ruto.
Pengine akiuliza kuhusu mikakati, je, hawa wafuasi ama wale wagombeaji wa ugavana, je, mtaweza kuwa vipi kuhakikisha kwamba hakutaleta hizi siasa za mgawanyiko?
Tayari narudia tena jambo nililozungumza hapa awali sasa hivi. Tumeitisha mkutano ili tuweze kuzungumza na kukubaliana yale yatakayozungumzwa juu ya jukwaa lile. Kwa hivyo mimi nitatoa tena mwelekeo wakiwa wamefika hapa ya kuwa hili jukwaa limewekwa la kufanya siasa baina ya Baba the Fifth na William Samoei Ruto. Hili si jukwaa la wanasiasa wetu wa Mombasa kujipiga kifua nalo. Kila mtu ana nafasi yake ya kufanya siasa zake. Hili ni jambo ambalo nitakariri katika huu mkutano tutakokuwa nao saizi.
Pengine mtahimili vipi wafuasi wao? Mmesema kwamba mtakabiliana na wale wagombeaji. Je, wafuasi wao wakiingia pale mtawahimili vipi?
Hili ni jukumu la viongozi. Kila kiongozi ana jukumu la kuzungumza na wafuasi wake, na sisi kama chama tutaangalia vile wafuasi wanavyoitikia viongozi wao. Sisi kama chama tuna uwezo wa kuangalia nani amezungumza na wafuasi wake na nani amechochea wafuasi wake.
Lakini chairman, umeona katika wiki hizi moja ama mbili kumekuwa na cheche za kisiasa katika chama cha ODM hapa kulingana na viongozi wa magavana. Wewe kama chairman unaonaje cheche hizo?
Kitu ningelipenda kusema, hii ni demokrasia na kila mtu ana haki ya kufanya siasa zake, lakini ndani ya katiba ya chama na sheria ya nchi.
Sasa labda tumpate wao mmoja wao ule ambao uliweza kumpokea leo, labda una yapi kuhusiana na yanayoendelea katika chama cha ODM?
Kwanza alivyosema, mimi naitwa Mbele Patrick Mwavula, ni mwaniaji wa kiti cha MCA ndani ya Bamburi Ward, na jinsi alivyosema chairman, hichi ni chama kenye demokrasia na kila mmoja na uhuru wa kufanya siasa vile apendavyo yeye, lakini muhimu zaidi ni kuweka nidhamu na amani katika saizi kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Na vile vile alivyosema bwana chairman, Siku ya Jumapili sisi wenyewe ametutuma tuende kule ground tukalete wanajeshi wa baba, na sisi tumejitayarisha vilivyo. Kwa hivyo nikitoka hapa moja kwa moja ni kwenda Bamburi kwenda kutafuta wanajeshi wa baba. Siku ya Jumapili tukutane pale ndani ya Tononoka Grounds ili tuweze kueneza sera ya baba na chama na ushirika mzima wa Azimio. Asante sana.
Asanteni.